Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo, na kabla sijaanza session ya leo, ni kuombe kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mfululizo wa trainings mbalimbali juu ya mafunzo mbalimbali au ushauri katika biashara ya forex. So katika session ya leo nilikuwa nataka nianze kwa maelezo ya hii link. Nadhani most of my clients nimeshajaribu kushare nao hizi link. Sawa? Sasa hii ni message ambayo inabeba link karibia za mabroka wote ambao na recommend au naona kwamba wanaweza wakawa msaada kwa namna moja au namna nyingine. So kwa mfano ukiangalia hapa juu kuna link ya Tickmill, sawa? It's one among the broker ambaye namrecommend. Kama unaweza kukidhi vigezo vyake unaweza ukafungua account kwake. So nimekuwa nimemwelezea hapo hiyo link, na apart from link tu nimekuwa nimeweka na video tutorial yake, yani jinsi ya kufuatisha ili kuweza kufungua account. So unaanza kuangalia kwanza tutorial yake, then ukimaliza kuangalia tutorial yake, then link ya kufungulia account ni hiyo hapo juu. Nimefanya hivi kuweza kuwa kurahisisha au sometimes kupunguza zile mbona hapa nimekwama, mbona hichi sielewi, au sometimes unaweza ukanitafuta alafu probably labda nipo kanisani au nisiweze kushika simu yako, ili iweze kuweza kuwa rahisi kukuongoza binafsi bila kuhitaji msaada wa mtu yoyote. So all of the brokers, link zao ziko hapa. Kuna Tickmill, kuna Longhorn Broker, kuna Hantec Market, kuna Hotforex, kuna Templer, kuna Binary, sawa, kuna Super Forex, sawa. Lakini apart from kuwa na brokers na link zao za jinsi ya kufungua, kuna payments agents ambao moja ya payments agent ni Skrill. Skrill na Neteller. This is advice, sawa, ambao nakupa from beginning ili kwamba ujue it's better from now ukaanza kufanya procedure za kuwa na Skrill account. Kwa hiyo nasema ni muhimu, yani kama wewe ni trader ambaye you are serious trader na unataka kuendelea kuwepo kwenye industry hii na unataka kurahisisha procedure za kudeposit na kuwithdraw hela zako kwa brokers na uweze kuwa una uhuru wa kufungua account kwa broker yoyote bila kuwepo na changamoto yoyote, ni lazima uwe na Skrill account, sawa? Na nitaeleza jinsi ya kufungua Skrill account na jinsi ya kuiverify, sawa? Kwa nini naifundisha tena? Naifundisha tena kwa sababu tunapoelekea hizi means za Skrill na Neteller zinaweza zikabaki kuwa ndo best means za kutoa na kuweka hela. Kwa mfano wale ambao wanatumia Templer, tuliwahi kuwa tunasisitiza zamani kwamba tumieni, fungueni Skrill hata kama mobile payments zinafanya kazi, lakini vizuri kwamba ukawa na Skrill, sawa? Sasa hivi mobile payments zote zimeondoka, imebaki Skrill peke yake. Sasa wale ambao hawakufanya mchakato wa kuverify Skrill kwa muda mrefu, au hawakufanya mpango wa kuverify Skrill kwa muda mrefu, inaweza ikawa ni changamoto kwao kwa sasa hivi, sawa? Lakini if you can, and I know you can, kwa sababu inahitaji tu link ya kufungua kama hii ambayo hii hapa nakuonyesha, na inahitaji uweze kuiverify tu peke yake. Na ukikamilisha hivyo, ina maana kwamba utaweza kuwa tayari una vigezo vya kufungua hiyo account na kutumia, sawa? Lakini apart from that, kabla sijaenda kuelezea jinsi ya kuregistered, sawa, kuna link za social medias kama Instagram, Telegrams, sawa. Sometimes unaweza kukuta mtu ana hii message yote ya hizi link na bado anakuambia bro, naomba nitumie labda link ya Templer au naomba nitumie link ya Telegram channel yenu, sawa. Hii text yote ina combine vitu vyote, lakini pia hii text ina combine link ambazo zinasaidia katika procedure za kufungua account. Kwa mfano, moja ya issues ambazo zinakutaga watu wengi ni kuverify account zao, labda document gani watumie au hii hawana watumie ipi. Kuna hii video hapa imeandikwa broker verification document, ni link ambayo nimeelezea zile documents zote za muhimu ambazo unahitaji kuwa nazo ili kufungua. Ndio hapa nimeelezea document tano unaweza kutumia kuverify account yako ya Skrill. So hii text ipo kwa ajili ya kuwa msaada, so make sure kwamba unaipitia vizuri kuona kwamba ina link za broker, ina link za tutorial za YouTube, ina link ya social media zetu, sawa.
Kila broker pale chini yake nimeweka link ambayo inakuongoza ni jinsi gani ya kufungua account. Kwa mfano leo nitajaribu kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinasumbua watu wengi kufungua kwenye Hantec Market, sawa? Na nitajaribu kugusia Skrill. So naomba nianze na Skrill afu then baadaye nitaenda kwa Hantec. Kwa mfano link ya Skrill iko hapa, sawa? Ukiclick hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye kufungua account, sawa? Ambapo utahitaji first name, last name. Kwa mfano hapa labda first name ningeandika Elia, sawa? Last name ningeandika Mbaga. Country tayari Tanzania ipo. Currency ambayo unataka itumike kama base currency, yani unataka wallet yako hela ikiingia iwe inasoma kwa hela gani. Kwa mfano mimi napendelea sana USD, so I'll find USD. Hii hapa USD, sawa? Then utaandika email yako ambayo ni hiyo hapo, then uta create password, sawa? Then ukisha create password watakutumia details zote kwenye email yako ambayo umeandika hapa. So make sure kwamba ile email ambayo unaiandika ni sahihi na una uwezo wa kuilogin, yani kwamba message ikitumwa muda wote una uwezo wa kuilogin na kuisikia, sawa? Then baada ya hapo, sawa, fine, naomba ni login account yangu ya Skrill, sawa? Then baada ya hapo ukishamaliza kufanya hizo registrations, account yako itaonekana kama hivi, sawa? And hapa kutakuwa na menu. Kwa mfano hii ni profile yako. Kwa mfano mimi account yangu inaonyesha ni verified account. Inapokuwa kwamba ni verified account, ina maana tayari nimesha upload zile document za ku proof of address na proof of ID, sawa? Na hivyo vitu vyote vinafanyika kwenye account yako. Then ukitaka labda kumtumia mtu unatuma Skrill to Skrill au una deposit. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikielezee pia. Kuna changamoto moja ambayo watu wengi wanakutana nayo sana, sawa, especially katika these times. Watu wengi wana deposit hela kwa kutumia Mastercard. Sikushauri kabisa, sawa. I think there's something kati ya Mastercard na Skrill, kwa sababu Mastercard inaweza kwa deposit hela zako zikaonekana kwenye Skrill, lakini kwa bahati mbaya zile hela ukitaka kudeposit kwa broker, sawa, zinakuwa hazireflect. Hasa kitu nini ambacho nakushauri, ukitaka kudeposit kwa Skrill nitafute au ni check, sawa. Ukisha ni check ni agent pia wa Skrill, utanitumia hela kwa simu yangu ya kawaida, then mimi nitakudepositia kwenye Skrill account yako, sawa, kwa njia hii ya Skrill to Skrill, yani kwamba mimi nitaingia kwenye account yangu labda hii ya Skrill, sawa. Kwa mfano wewe umenitumia, unataka nikutumie hela, umenitumia email yako na hela, then nitaingiza hapa email kwa mfano hiyo. Okay, ngoja niingize email ambayo ni valid ili kwamba, okay, tuchukue kwa mfano hiyo, sawa. Then itaniletea kiasi, let's say like dollar. Hapa chini itaonyesha maximum. Kwa mfano mimi according to hela ambayo ipo kwenye wallet yangu, maximum amount ambayo naweza nikatuma ni dola 11.70 72, sawa. Nikipiga continue itapeleka hii hela kwa yule mtu ambaye nimesema. So it's better kufanyaje, kuwa na hiyo account, yani kuwa na account ya Skrill na kudeposit kwa kutumia agent, kwa sababu ukideposit kwa kutumia Mastercard either ya benki au ya simu, zile hela zako utashindwa kudeposit na mwisho wa siku utakuwa hauna matumizi nayo. So the best way to do ni ku make sure kwamba unanicheck mimi kama agent, au sio lazima mimi, kuna agents wengi wa Skrill. Ukatafuta agent yote wa Skrill akakufanyia deposit kwenye akaunti yako, na baada ya kuwa deposit kwenye akaunti yako, then unaweza ukatumia kufanyia depositing kwenye brokers na vitu kama hivyo. Make sure tunatafuta agent ambaye ni mwaminifu, kwa sababu itabidi umtumie hela, then baada ya kumtumia hela ndio yeye atakutumia hela kwenye Skrill. Sawa, hiyo ni moja. Pili, Kwa mfano ukisha login hapa kwenye wallet, hauwezi ukalipia kwa broker. Hichi ni kitu ambacho watu wengi naonaga wanapata shida kwamba nimeingia kwenye akaunti yangu ya Skrill lakini sioni means ya kulipa kwa broker. No. Ukitaka kulipia kwa broker ni lazima ulogin kwanza kwenye back office ya broker, then umwambie kwamba unataka kudeposit. Ukishamwambia unataka kudeposit, yeye ndo atakupa means ya kulogin kwenye Skrill account yako. Atakupa sehemu ambapo utaingiza email na password, then utaconfirm hiyo payment. Yeye mwenyewe ataivuta hela from your Skrill, itaenda kwa broker. So I think those are small things, au hivyo ni vitu vichache ambavyo nilikuwa nataka nikuweke wazi ili uweze kujua, ili kwamba usiweze kupata shida katika kufanya hizo payments. Sawa? So nadhani kwa upande wa Skrill ninaweza nikasema nimemaliza. Kama utakuwa una swali unaweza ukanicheck inbox kwa WhatsApp namba yangu, nikaona jinsi gani ambavyo naweza kukusaidia. So the main aim ya hii tutorial leo ni kwa jaribu kufanya kuclear baadhi ya vitu kwenye Skrill, lakini nilikuwa pia nataka kuelezea juu ya Hantec Market. Sawa? Ni broker mzuri naye pia. Sema kuna some procedures ambazo naona watu wengi wanakuwa wananiuliza juu ya huyu broker. So ukitaka kufungua account kwa Hantec Market utaangalia link yake hapa kwenye hii message. Hantec, okay, hii hapa Hantec Market, then utaiclick hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenye kufungua account Hantec Market. Sawa? So huyu broker ana details, anahitaji details nyingi, anahitaji kujua particular za mteja ambaye anafungua account kwake. Na hichi ni kipengele tofauti sana na brokers wengine, ndio maana watu wengi wanapata changamoto. Yaani anataka kujua details nyingi za mteja, sawa, kabla haujafungua account. Sasa hizi details anaonaga watu wengi zinawachanganya. So naomba nizielezee kwa haraka haraka ili uweze kujua jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua account kwake. Kwanza anaanza na account details, sawa? Anataka umpe details za hiyo account yako ambayo unataka ufungue. Kwanza atakuuliza base currency. Anaposema base currency anamaanisha kwamba unataka account yako iwe inatumia hela ya aina gani au hela ya nchi gani. Sasa utasema utaenda hapo kwenye select ya base currency na then utaweka USD. Sawa, kama unataka hela zako ziwe zinasomeka katika form ya USD. Then utachagua account leverage, sawa? Leverage ambao nakushauri ni 1 ratio ya 500, sawa? Then utaiselect. Then client type, we ni client wa aina gani? Ni kampuni au ni individual client, yani ni client ya mtu mmoja. Kwa sababu mimi sio kampuni, mimi ni mtu binafsi. Then prefer communication language, unataka lugha gani watumie kuwasiliana na wewe, utasema English, sawa? Then kwenye account detail utakuwa kipengele cha kwanza umemaliza. Unakuja kwenye personal details. Kwenye personal details utaanza na your first name. Kwa mfano mimi I could say Elia. Your last name ningesema Mbaga. Your email ningekuja kuweka email ya eliambaga@gmail.com. Unakuja kujaza tarehe yako ya kuzaliwa, sawa, tarehe, mwezi, mwaka ambao umezaliwa, sawa. Then utakuja kujaza country of residence, tayari imeshajiweka United Republic of Tanzania. Utakuja kujaza namba yako ya simu. Sasa make sure kwamba hii namba ya simu ambayo unaijaza ni valid na inapatikana. Na ukiona imeweka hicho kibendera cha Tanzania hautakii kuanza na sifuri. So kwa mfano mimi namba yangu naanza na 06, so nitaanza na 6 5 4 8 5 4 tena, alafu nakuja 89 86. Sawa? Utajaza street names. Street names ni mfano mimi Maili Moja, city Kibaha, sawa, ambapo probably wewe unaweza ukajaza labda let's say Kinondoni, Dar es Salaam. But make sure kwamba hizi unazozijaza una details za kuverify. Sawa? Kama unakaa Dar es Salaam Kinondoni, make sure kwamba una details za kuverify labda kwamba kweli unakaa Dar es Salaam Kinondoni. Zile documents ambazo either utatengeneza Kwa mfano zile affidavit ambazo unaweza ukatengenezewa na mwanasheria, au una bank statement. Bank statement lazima ionyeshe address yako ambayo inafanana na hii ambayo umejaza hapa. Sawa? Then kuna system siku hizi ya zip code ya Tanzania unaweza ukaiaccess. Kama huwezi kuiaccess unaweza ukajaza 004. Sawa? Then ukishamaliza personal details, utakuja kujaza employment and financial information. Ndio maana nimesema ana vipengele vingi sana vya kumjua, yani kumjua mteja, kujua hali ya mteja. So anakuuliza kwamba kipengele cha kwanza, current employment status, kwamba hali yako ya yani status yako inasoma nini, kwamba uko employed, self employed au retired. Sawa? Kwa mfano mimi naweza nikasema self employed. Sawa? Lakini wewe jaza according to kama umekuwa employed sema umekuwa employed, kama umeretire sema umeretire. Current industry, unataka kwamba umekuwa employed kwenye industry gani? Kwa mfano mimi naweza nikasema agriculture and forex, mimi ni mkulima. Haya, current business field, uko kwenye field gani ya business? Agronomy, plant breeding na vitu kama hivyo. Labda let's say labda mimi nafanya labda ufugaji wa samaki, najaza fishing. Sawa? So wewe utajaza according to your industry. Current job position au job title, kwa mfano kama umejaza you are employed au labda let's say umekuwa employed au kama umejiajiri mwenyewe, una cheo gani katika hiyo kazi yako ambayo unafanya. Kwa mfano mimi naweza nikasema CEO, sawa, au ukaandika kirefu kabisa Chief Executive Officer, sawa, ukapiga tu pale CEO yako, sawa. Then baada ya hapo have you ever worked on financial sectors? Je, ushai kufanya kazi kwenye au ushai kuwepo kwenye hii industry ya financial? Let's say labda mimi nimesema yes, sawa. Unaweza ukasema yes kakupa option, au unaweza ukasema no isikupe maswali mengi, sawa. Are you beneficial owner of the fund, kwamba hizi hela ambazo unaenda kutumia ni za kwako au umepewa? Unaweza ukasema yes, ni za kwako. Original source ya hizo hela kwamba umezipata wapi, unaweza ukasema ni income au ni investment au umekopa. Unaweza ukasema okay, let's select kwamba ni income. Please provide more information about capital. Unaweza ukapiga saving kwamba ulizipata kwa kutumia kwa kusave, sawa, au tuandikaje? Okay, saving, sawa. Aya, net worth kwamba wewe thamani yako ina range ngapi? Unaweza ukasema below $20,000, sawa. Annual income kwamba kipato chako cha mwaka unaweza ukasema is about $5,000 mpaka $10,000, sawa. Hizi ni details tu ambazo unajaza, ni kama mfano. Sema sasa utaangalia za kwako na kipato chako utajaza. Investment objective kwamba unataka kufanya biashara ili ufanyaje? Capital growth, speculation, income. Ukasema kwamba unataka hiyo chanzo cha kipato chako. Okay, investment experience kipengele cha nne ndio kinachofuata, kwamba una experience yote ya investment, unaweza ukapiga no. Baada ya hapo una confirm sasa kwamba declaration kama labda haujai kufanya makosa yoyote ya kiserikali, unasema ndio sijai kufanya. Una kipengele cha kwanza una confirm kwamba hauna kosa lolote la kisheria, sawa, ambalo umeshai kucommit au kufanya. Kipengele ambalo linakuzuia kuinvolve kwenye investment, labda financial funds na vitu kama hivyo. Issue ya pili, utaambiwa useme kama wewe sio political exposed person, yani sio mtu wa kisiasa, labda sio mwenyekiti wa chama au una cheo gani, kada wa chama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utasema kwamba mimi sio, utapiga no, yes, no, utasema ndio kwamba wewe si haupo katika category yoyote ya sio political exposed person, sawa. Na kama utasema ndio, watakwambia uelezee kwamba upo kwenye position gani. Nadhani kwa sababu ya kuhide your informations na your details kwa ajili ya usalama wako na kazi yako.
Then uta acknowledge acknowledgements ambazo ni terms and conditions. Kama kawaida wa Tanzania mzee hatusomagi, tunapiga tu tiki tunatembea. Utapiga kwamba I've checked all, utakuja kutika hapa check all kwamba umesha check all. Then baada ya hapo kipengele kinachofuata utakuwa unakuja kwenye hii security protocol ya I'm not a robot. Nadhani hichi ni kitu kipengele ambacho watu wengi napo pia wanatesekaga nacho. Then ukiclick hapa utaclick kwenye hicho kibox. Hii ni security protocol ya kawaida jamani. Ni picha ambazo unaziona, na hapo juu utaambiwa uselect baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye picha. Kwa mfano hapo amekuandikia bicycle, sawa? Uangalie kwenye hivi box kuna picha gani ambazo zina baskeli. Kwa mfano hichi hapa ya kwanza ina baskeli, mtoto na baskeli, hii ina baskeli na hii ina baskeli. Mara nyingi zinakuwaga ni tatu tu. Then baada ya hapo ukishaona hizo ndo baskeli pekee, hizo picha nyingine hazina baskeli, unabonyeza verified. Inaweza ikakubali once, au inawezekana labda ukawa umekosea, au inaweza ikawa haikuamini amini. Kwa hiyo ikakwambia kwamba ikakuletea picha nyingine za kuzifanyaje, za kuselect. So utaselect mpaka itakapokuja hivi tick. Baada ya hapo utabonyeza registered. Sasa mimi itakataa kwa sababu tayari email yangu ishatumika na tayari nina account. Sawa? Then ukishamaliza hii stage utakuja kutumiwa email kwenye account yako ya kuverify email. Sawa? Yaani itakuja email afu itakwambia uverify email. Then ukisha verify email yako, sawa? Ukishabonyeza pale verify email yako, moja kwa moja watakutumia password na particular, yani itakutumia username na particular za kulogin. Baada ya kuwa umelog in, naomba ni login kwenye account yangu ya Hantec. Sawa? Sawa, probably this is my account ya Hantec. Sawa? Ukishamaliza kuwa umepewa zile particular za kulogin, uta login kwenye account yako. Na ukilogin itaonekana kama hivi. Sawa? Ikishaonekana kama hivi ni rahisi sana. Unakuja kwenye hivi vistari vitatu hapa juu, utabonyeza ndo menu. Then kuna open live account, open demo account. Hizi options zimekuja baada ya mimi kuwa nimekamilisha kuverify account yako. Ila kabla hujakamilisha kuverify account yako, hizi option haziwezi kuja. Sawa? Sasa hizi option mbili, cha kwanza kabisa ambacho umesha verify email, sawa? Umeshatumiwa particular, umesha login, utakuja hapa kwenye compliance. Sawa? Sasa mimi compliance yangu inaonyeshana kwamba imekuwa approved. Sawa? Wewe ya kwako itakuwa haiko approved. Utaambiwa client documents ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuverify. Sawa? Then utashuka kwenye hapa chini kuna vipengele viwili. Kuna proof of identity na proof of address. Sawa? Then haya ni maelezo ambayo amekupa kwamba proof of identity inakuwaje, proof of address inakuwaje, na kama una bank statement utaiupload kama document nyingine ambayo inahitajika. Lakini nadhani kutumia zile document za mwanasheria zinatosha. So kama hauna document ya mwanasheria au hauoni urahisi wa kuipata, unaweza ukanicheck afu tukaona kwamba tunaweza tukatumia document gani katika kuverify hapo. So uta upload hiyo kitambulisho chako, utapiga picha mbele na nyuma, then uta upload hapo ambapo imeandikwa upload successful. Kutakuwepo baadaye kutakuwepo na option ya ku upload, utabonyeza kwa upload. Then hapo kwenye proof of address ndio ile document ya address, kama utakuwa na affidavit au document nyingine, utility bill, au kama ukikosa kabisa, shuka tu chini, weka bank statement, tembea. Then baada ya hapo ukishawatumia, then watakaa baada ya muda wata verify. Sawa? Wakisha verify, moja kwa moja utaenda kwenye deposit. Kwenye deposit kwa mfano hapo uta select Skrill, kile ambacho nilikuwa nakielezea. Ukisha select Skrill, utashuka hapa chini, utajaza amount. Kwa mfano utasema unataka kudeposit $12, sawa? Amount katika USD, si ndio? Then utabonyeza deposit fund. Sawa? Ukishabonyeza deposit fund itakuleta kwenye wallet moja kwa moja. Sawa? Ina maana ikishakuleta kwenye wallet moja kwa moja, hapo utaingiza tu particular zako.
Sawa? Ukiingiza particular zako itakupeleka moja kwa moja kwenye wallet yako. Sawa? Sasa hapa nikibonyeza pay now itavuta hela kwenye Skrill, itaingiza kwenye Hantec Market. So what I need to do is cancel na nirudi kwenye Hantec kwa ajili ya kumalizia. Itaniambia fail deposit. Hivyo ndo njia rahisi ya kudeposit. Na nadhani kwamba kwa kutumia hii ndo njia rahisi. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuwaga na vimaswali maswali ambavyo probably unaweza usinipate. Unaweza ukaja kwenye FAQ, frequent asked question, ukaclick hapo, then wakakupa hizo title. Kwa mfano, what are supporting document, kwamba document gani zinahitajika kwa ajili ya kuverify. Nadhani hapo wameonyesha copy of passport, driving license, sawa, zinaweza zikatumika, au document yote ambayo inatolewa na authority kwenye proof of ID. Lakini kwenye proof of address wanahitaji utility bill, wameeleza hapo. Wanahitaji bank statement ambazo ziwe ndani ya miezi 3. Make sure kwamba document yoyote ambayo unaitumia kwenye kuverify kwa broker iwe ni document ambayo imekuwa printed au imekuwa imetumiwa ndani ya miezi 3 tu. Sawa? Yaani imetoka ndani ya miezi 3. Usije ukatoa document ambayo kwa mfano sasa hivi tuko December, unakuja kuleta document ya mwezi wa kwanza au bank statement ya mwezi wa kwanza, hawezi kuikubali. Ni lazima iwe ndani ya miezi 3 hiyo document ndio ilikuwa printed out. Sawa? Why do you need to submit your documents? Nadhani for knowledge purpose kwamba kwa nini brokers wanatakaga nipeleke document zangu. Trading spread, trading hours, leverage wanayotoa, margin wanayotoa, can you change leverage au margin? Kama unataka kufungua more than one trading account, fees na vitu kama hivyo. Sawa? Kwa mfano kama hapa labda deposit na withdraw. Yaani wameweka katika vipengele. Kipengele cha kwanza ni supporting document, kipengele cha pili ni trading account. Kama una maswali kwenye trading account, kama una maswali kwenye kudeposit na withdraw. Kwa mfano, what are deposit and withdraw option ambazo zipo. Kwa mfano ukifungua hapa atakuonyesha kwamba you can choose from option ambazo zipo, lakini ambazo zipo ni kuna bank wire, kuna local bank transfer, kuna electronic payment method ambayo ni Skrill na Neteller. Sawa? So broker yoyote ambaye yuko serious lazima ana Skrill au Neteller. Sawa? Kwa hiyo huko tunapoenda huko mbele tutabakiwa tu na serious brokers. Sawa? Lakini pia naona brokers wengi wanajiongeza kwa kufungua local deposit agent. Kwa mfano, broker kama Super Forex, mimi ni local agent wake. Kwa hiyo ukihitaji kudeposit au kutoa hela, sawa, ni macha ya wewe kunipigia simu, kunitumia hela, then hapo hapo nakuwekea kwenye account yako directly. Yaani wewe unatakiwa tu unitumie hela na account number yako, mimi nitakuwekea. Kwa mfano ukitaka kutoa hela, kuna some details ambao ni account na phone password, ukinitumia mimi natoa. Yaani wewe hauteseki, unatuma tu zile, wananiambia nitolee kiasi kadhaa. Natoa, naingia kwenye system natoa, then nikishatoa na kutumia. Sawa? Ina some advantage kwa sababu sisi ndo tunakuwa tuna fixed rate na inasaidia mtu kuwa unapata rate fulani nzuri. So I think hicho ndo vitu ambavyo nilikuwa natamani kushare na wewe kwa siku ya leo. So stay tuned tunavyokuwa tunamalizia mwaka na kuanza kujipanga kwa ajili ya mwaka mwingine. Kama sitatengeneza video nyingine, I wish all the best, sikukuu njema za mwisho wa mwaka. God bless you. Thank for the support ambao you guys shows me. It's really, really, really give me hopes and strength ya kuendelea kufanya hichi ambacho ninakifanya. So thank you and bye.